Kayanda ripapa sekerabo raposa kayanda rabo. Peke yako unastahili, peke yako unastahili sifa, peke yako unastahili kuabudiwa. Tunakualika Mungu wetu na nguvu zako, tunakualika na uwezo wako katika ibada hii ya pili. Mungu ukatamalaki Jehova, ukatamalaki na nguvu zako. Karibu Mungu Baba, karibu Mungu Mwana, karibu Mungu Roho Mtakatifu.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpe jirani yako mkono, mwambie hongera kwa kuja kwenye ibada ya siku ya leo. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Hata kuacha ulie milele, hautaendelea kuomboleza, kwa maana mkono wake hautakupungukia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ningekuwa ni mimi ningesema amina kubwa zaidi ya hiyo. Yes, kwa maana ametutendea mema. Kuna wakati tu unakosa maneno ya kumwambia Bwana kwa yale makubwa ambayo ametutendea. Kuomba kwa siku hata kama ni mbili, ulifunga ukafunga siku 5, mwingine akaishia siku 7, mwingine akaishia siku 12, mwingine alienda mpaka 18 akashindwa, lakini bado uliomba mbele za Bwana. Maadamu tu uliweka nia ya kumtafuta Bwana, yeye ni Mungu anayesikia. Hata nyamaza, atajibu kwa haraka. Hajawahi kushindwa na jambo lolote. Inaendelea kuzungumza na wewe utakatifu na ujazo wa nguvu za Mungu. Utakatifu na ujazo wa nguvu za Mungu. Kwenda kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 12. Jina la Bwana libarikiwe. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, kishindana na dhambi. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemao nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudi, naye umpiga kila mwana amkubalie. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapotamani kutembea katika utakatifu, kuna namna ambavyo tunapaswa kujua katikati ya maisha tuliyo nayo. Biblia inasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Manake tunapotembea kama watu tuliookoka, wako mashahidi wanaotuzunguka. Wako watu ambao wanatuzunguka kwa ajili ya kutazama maisha yetu. Hawatuzunguki kwa sababu labda tumenena sana kwa lugha. Mashahidi wapo kuhakikisha mwenendo wetu umekaa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenendo wetu ndio unaomsababisha mtu mwingine aweze kuokoka. Tabia zetu ambazo tunazo, mienendo yetu ambayo tunaidhihirisha kwa watu, inatusababisha tuonekane kweli hao watu wameokoka. Hata ukiomba kwa siku 21 ama ukiomba kwa siku 40, wanapaswa mashahidi wajue kwamba huyu mtu kweli aliomba kwa siku 21 na ndani yake kuna badiliko limetokea. Haleluya. Hatuombi kwa sababu tu tunataka tuombe ili siku ziishe 21. Tunaomba kwa sababu tunataka tuone badiliko na kuwepo na uwezo ndani yetu wa kuweka kando kila mzigo mzito na dhambi inayotuzinga kwa wepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kuna vitu ambavyo umevibeba kwenye moyo wako kwa muda mrefu. Lakini anasema tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii.
Na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingayo kwa upesi, tupige mbio kwa saburi katika mashindano yale yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Haleluya. Tunapozungukwa na wingu la mashahidi, tunapaswa tujue kwamba tunaye kielelezo. Yesu tunayemtazama ni kielelezo cha maisha yetu. Hatuishi kwa ajili yetu wenyewe, hatuishi kwa ajili ya maisha yetu wenyewe. Tunaishi kwa sababu kuna mashahidi wanaotuzunguka, na kwa sababu wale mashahidi wapo, inakubidi uhakikishe maisha yako yote yanampendeza Mungu, ili mashahidi wapeleke taarifa njema, zile taarifa zako ziweze kuwa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungukwa na wingu. Maana ya kuzungukwa na wingu, unaweza ukapita mahali ukafanya jambo ambalo linasababisha mashahidi walete habari mbaya. Sasa kwa kuwa tunazungukwa na wingu la mashahidi namna hii, lazima tujifunze kuweka kando ule mzigo mzito na ile dhambi inayotuzinga kwa upesi. Maana unaweza ukawa wewe sio kama hata unazini, lakini kuna kadhambi kana kuzinga kwa upesi. Ukiwa peke yako huwezi kumdhihirisha Kristo aliyoko ndani yako. Biblia inasema tunazungukwa na wingu la mashahidi. Wakati unaenda unapiga pafu moja ya bia mahali, unaweza ukaona kwamba hamna anayekuona, lakini mimi nataka nikuhakikishie unazungukwa na wingu la mashahidi. Kama jirani yako unazungukwa na mashahidi. Yaani ukipita mahali popote pale kuna wingu ambalo linakuzunguka hata wewe ulijui. Hujawahi kupita mjini ukasikia mtu anakuambia dada, Bwana asifiwe, hata una habari. Ukigeuka namna hiyo unashangaa mlokole kakuona. Umekatiza, una habari, kuna mlokole atakutana na wewe, lakini kwa sababu mahali unakopita ni mahali ambapo mashahidi wanakuzunguka, unasikia Bwana asifiwe, alafu wewe unataka upite kwenye kichochoro. Mimi nakwambia baada ya kuokoka, baada ya maombi ya siku 21, achana na hivyo vichochoro kwa jina la Yesu. Kwa nini tunataka tujitenge na vichochoro? Ni kwa sababu tunajua kama wingu la mashahidi watatoa taarifa. Amen. Na taarifa yako ya kwanza inafika kwa mchungaji. Sasa ukija kanisani unaweza ukadhani mchungaji hajui chochote. Mwenzio nina taarifa, ingawa nakwambia Bwana asifiwe. Sema amina. Ila taarifa yoyote ile ambayo unaweza ukadhani kama siwezi kuwa nayo, lakini nataka nikwambie nitakuwa nayo kabla ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi nitakuwa ndo shahidi wa kwanza, na kama mimi ni shahidi wa kwanza anayekuzunguka, huyo aliyekaa jirani na wewe naye ni shahidi wa pili. Halafu ukikaa kidogo, kuna malaika nao wanatumwa kukufuatilia kila mahali unakoenda. Maana kwa mazunguko na wingu la mashahidi, ukiona mahali unaingia guest mahali kuna wingu la mashahidi linakuzunguka, taarifa inafika kabla wewe hujafika. Kwa nini ningesema amina kubwa zaidi ya hiyo? Maana ukijua unazungukwa na mashahidi, utaanza kutembea kama mtu wa nuruni. Unatembea gizani kwa sababu unafikiri kwamba hakuna anayekuzunguka. Kuna mashahidi kila mahali. Sema amina. Hata kwenye kazi zako, wakati unamtapeli mtu, unamwambia mtu hii kazi naimaliza kesho, kesho yake hujaimaliza. Ikija pale nakuta kuna ushahidi mbaya, kuna maneno mabaya yanayozungumzwa juu yako. Manake mashahidi wanaleta taarifa mbaya. Unajua mashahidi mara nyingi wanatafuta zile mbaya na wanapeleka. Sema amina. Sema amina. Wakati Stefano anarushwa mawe, anapigwa na mawe, Stefano hakuwa amefanya mambo makubwa sana. Alikuwa ni shemasi kanisani. Amekaa kanisani kama shemasi, labda alikuwa anapanga tu watu kwenye viti, wakiongea watu anawakaribisha karibu kanisani. Stefano, Biblia inasema akijaa uwezo na nguvu, alitenda ishara na ajabu, lakini alikuwa ni shemasi.
Jina la Bwana libarikiwe. Hakuwa mchungaji, hakuwa amesimama kama nabii, hakuwa amesimama kama mtume, alikuwa ni shemasi, yuko kanisani. Wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Mungu na Musa. Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza, wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu aachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati, maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hao ni mashahidi walikuwa wamesimama kwa ajili ya Stefano, lakini waliposimama wao walitoa ushahidi wa uongo. Ila kwako wewe wako mashahidi pia wanaokuzunguka, sema amina. Stefano, Biblia inasema akijaa uwezo, akijaa nguvu, wakati huo Roho aliyesema naye akiwa juu yake, aliweza kufanya ishara na ajabu katika watu. Wakati anafanya ishara na ajabu katika watu, akaitwa katikati ya baraza, akaitwa na sinagogi la Paulo, wakaja watu wa sinagogi la Kilikia, wakaja watu wa sinagogi la Asia, wakaja masinagogi mbalimbali, wanamshtaki mtu mmoja. Aliposimama wakati wakinena, ndani ya Stefano kumejaa uwezo. Sema amina. Ukiwa umejaa uwezo wa kiungu, hautafanana na watu wa kawaida. Watu watakuona tofauti na wanavyokuona. Unaweza ukawa unazunguka mtaani kama mtu wa kawaida kawaida, lakini ndani yako kumbuka, yuko Roho wa Bwana na unazungukwa na mashahidi. Jina la Bwana libarikiwe. Unazungukwa na mashahidi wengi. Watu kuangalia ni wa kawaida, lakini unazungukwa na mashahidi. Na mimi nataka ujue kwamba mashahidi wanapokuwepo, kuna namna lazima ujifunze kujizuia, kwa maana ndani yako kukitoka jambo baya, mashahidi ndio wanatoa taarifa ya kile ambacho wanakifanya. Sema amina. Unaweza ukawa ukikaa kwenye kona unafanya vitu ambavyo kila mtu anashika mdomo akisikia, na unajiona uko salama, lakini nataka nikwambie unazungukwa na wingu la mashahidi. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ni shahidi kwa habari yako. Mwangalie usoni, mwambie mimi ni shahidi. Tembea vizuri. Nimekwambia mwambie atembee vizuri. Mwambie tembea vizuri. Mimi ni shahidi. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema kwa kuwa Yesu mwanzilishi na mwenye kutimiza imani yetu, yeye yuko pamoja nasi atusaidie. Lakini wewe jifunze kuweka kando kila mzigo mzito na ile dhambi kuzingaa kwa wepesi, kwa maana kuna mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwenye hayo mashindano huwezi kushinda pasipo kumwangalia mwenye kutimiza imani yetu. Kuna wakati dhambi unaweza ukaona kama ni nzuri kuifanya, lakini tunajilazimisha kuacha dhambi kwa sababu yako mashindano yamewekwa mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mashindano ambayo hawezi mtu mwingine kusaidia kushindana. Yaani bila wewe kuyashindana hayo mashindano, hautaweza kuvuka kwa kusaidiwa na mtu mwingine. Swala la kusema hii dhambi ninaiweka kando halihitaji group la watu, halihitaji kampani ya watu, inakuhitaji wewe useme dhambi kaa pembeni. Unaweza ukawa unajiona kwamba unaweza ukashinda mwenyewe, na kila ukitamani kushinda unakwama. Ukitamani kwenda mbele unajikuta unarudi nyuma. Ukitamani kuvuka mahali unajikuta badala ya kuvuka umevutwa vutwa. Kuna wakati lazima uamue mwenyewe. Kuna saa unaamua tu wewe mwenyewe, kama dhambi nimekuchoka, saa hii sihitaji tena kuendelea kutenda dhambi.
Kama ni uzinzi nimezini, imetosha. Wakati nataka niwe smart katika Mungu aliye hai. Ona endelea tu kutolea dhambi. Unafanya uzinzi leo, unafuta mdomo, unasema sikufanya. Halafu unafikiri uweze ukamdanganya mtu. Unazungukwa na mashahidi. Wakati unaingia tu guest cha, ukifika mle kuna shahidi mfagiaji. Sema amina, haleluya. Yaani kuna mfagiaji tu anadeki guest house, lakini mwenyewe aliwahi kukuona ukivuka kwenye mlango wa kanisa. Anajua umeokoka, lakini umeingia mahali ambapo sio kwako. Anaweza akakwambia, dada, umekosea mlango, unaweza ukarudi, sio hapa, labda ulikonenda kwingine. Ninakwambia unazungukwa na wingu la mashahidi. Heri kama ungejua kama mimi ni shahidi, uliyekaa naye ni shahidi, waliokuona siku moja umesimama ukiimba mapambio ni shahidi, wanakwaya wenzio ni mashahidi. Sema haleluya. Hakuna aliyeweza kushindana na hekima iliyokuwa inatoka ndani ya Stefano. Anaachilia hekima ni Roho wa Bwana, akiachilia juu yako hautabaki ulivyo. Unachohitaji ni kukubaliana naye. Kubali kwamba Roho wa Bwana aachiliwe ndani yako, afanye jambo kwa ajili yako. Biblia inasema ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Anasema maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makubwa namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Alistahimili tu mapingamizi makubwa, kwa maana anajua kuna furaha imewekwa mbele. Hatuwezi kuachana na dhambi mpaka umeangalia furaha iliyowekwa mbele yako. Ujue kwamba wokovu sio mahali ambapo tunapoteza muda. Kwenye wokovu kuna furaha, kwenye wokovu kuna amani yetu, kwenye wokovu kuna ushindi wetu, kwenye wokovu kuna kuinuka kwetu, kwenye wokovu kuna baraka zetu, kwenye wokovu kuna ushindi. Ndio maana tunaung'ang'ania. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ya wokovu ni maisha ya kujikana. Mwambie jirani yako, unajikana mwenyewe, unaubeba msalaba, unamfuata Kristo. Hauhitaji mtu mwingine akusaidie kujikana. Hauhitaji waje watu wakushike mkono. Wale mashahidi wanakuzunguka, lakini Biblia inasema kwamba watakusaidia kujikana. Kujikana ni wewe binafsi. Sema amina. Kujikana ni wewe binafsi. Mashahidi wakija kwangu, tatizo naweza nikanyamaza, lakini nakwambia wao mashahidi na wataendelea kusema habari zako mpaka siku moja nakutana na jambo ambalo hujalitarajia. Unasema nani alisema haya mambo? Ukiingia mahali ukapiga bia moja, unaweza ukasema hakuna aliyekuona, lakini nataka nikwambie unaonekana. Wewe sema amina, sema amina. Kuokoka sio kujificha sana unatenda dhambi. Amen. Amen. Ukijificha ndo unaonekana. Sema amina. Ukijificha ndo unaonekana. Wakati umesema twende mahali ambapo hakuna mtu atatuona, ndio watu wanakuona vile ulivyo. Mimi nikiingia mahali popote pale, nikienda kwenye mji wa Arusha, kwenye kona yoyote, nikiingia kazini wanajua mchungaji ameingia. Nikienda kwenye boma la mtu, badala wa kunitambulisha ni mwalimu, unasikia unasema mchungaji badala ya kusema mwalimu. Hata saa nyingine niko mwalimu, nimeenda mwenzangu nayefundisha naye anajitambulisha kwa wazazi wake, anasema mchungaji, huyu hapa ni mchungaji, badala aseme ni mwalimu nafundisha naye. Kwa nini anatumia cheo cha kichungaji? Kwa sababu ni mashahidi wanaonizunguka. Wangeweza kusema huyu ni mwalimu, lakini nimeingia nyumbani kwa mtu ambaye anajua ninashika chaki kama yeye, ninafundisha kama yeye. Badala ya kusema huyu ni mwalimu, anasema kwamba mchungaji, huyu hapa ni mchungaji, huyu hapa ni mwalimu nafundisha naye, huyu hapa ni mwalimu, lakini huyu hapa ni mchungaji. Sema amina. Kwa nini walitambulisha namna hiyo? Inazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Wale mashahidi wanatoa taarifa, wale mashahidi wanatoa taarifa zako. Ishi maisha matakatifu. Nimesema ishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu. Amua ndani yako, maana tunapaswa kuamua ndani. Mungu anapoamua kama tutembee naye, Anajua kwamba siku moja atarudi tena kufumba na kufumbua. Maandiko yanasema anaweza akarudi kutembelea familia yako. Atakaporudi atakuta nafasi, au atakukuta wewe uko kwenye pilika pilika zingine, unatembea kisela tu. Anasema kwamba akirudi Yesu nitamlaki mawinguni. Kuna wakati atarudi kwa kila mmoja wetu. Sema amina. Maana wote tunasema atarudi mawinguni. Kuna saa ya unyakuo wa mtu mmoja mmoja. Amen. Wakati huo ukifika, Yesu anakuja, analichukua kanisa. Maana anaposema analichukua kanisa, kumbuka kina Petro walishaenda, si ndio? Walihubiri kama ninavyohubiri, wakasema navipiga mbio, ninakazana kupiga mbio, lakini sio kwamba anayerusha ngumi kwenye hewa. Ninakazana nikijua kwamba nitavikwa taji na akija nitamlaki mawinguni. Ndivyo Petro alivyosema, ndipo Yohana alivyosema, ndipo Paulo alivyosema. Lakini wakaondoka, hajarudi kwenye mawingu, anaka alirudi kwa ajili yao. Akaondoka na mmoja, akamwacha Petro, akaondoka na Yohana, akamwacha Petro, baadaye akarudi akamchukua Petro. Sema haleluya. Maana kuna unyakuo mwingine wa mtu mmoja mmoja. Kabla hujaondoka ujiandae. Mwambie jirani yako jiandae. Hata usingependa kusikia habari hizo, maana unapenda hapa hapa duniani ndio pazuri. Dadangu mmoja akasema, mimi nakwambia hapa duniani ni pazuri, mimi nataka niishi hapa nikifurahi. Huyo ni dadangu anaitwa Rehema. Yaani anapenda kwamba hapa duniani kila kitu kizuri akipate, atembelee mahali pazuri popote pale anapoona. Lakini hayo sio maisha. Maisha mazuri ni ndani ya Kristo Mfalme. Umwambie Yesu, nimekukubali, ninatembea na wewe, ninajinyima kila kitu, nimeacha vyote, nimekufuata, ninapata nini? Unamuuliza swali kama Petro alivyomuuliza. Sema amina. Sio na nyamaza tu. Unamwambia Yesu, nimeacha dhambi, nimetua kila mzigo mzito, nimetupa mbali dhambi inayonizinga kwa upesi, nimeiweka kando, nimekufuata wewe, ninapata nini? Ili Yesu ajibu. Haleluya, haleluya. Ndio tulichokuwa tunamwambia kwa siku 21, tunamwambia Yesu, tumeacha vyote tumekufuata, tumefunga siku 21, tumefunga siku 40, tumeacha vyote tumekufuata, tunapata nini? Akasema ninakupa uzima wa milele, alafu nakupa mara 100 hapa duniani, hautaondoka patupu, utakuwa navyo mara 100, utakuwa na kila kitu, ninakupa vyote, kwa maana mimi ni vyote katika vyote. Yes. Ana kila kitu. Mimi nakwambia unaweza ukataka kuolewa haraka haraka, ukifika kwenye ndoa wiki moja unataka utoke. Na unakuta mchungaji aliyesema, aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Basi unaenda kwa mchungaji unataka tenganishi, mchungaji anakuambia samia nini? Unampa mkono unarudi nyumbani, ngumi imekuja. Unampa mkono unarudi nyumbani, teke limekuja. Laiti kama ungetulia, Bwana akikupa Mungu haijalishi umechelewa wala umewahi, yeye saa yake. Biblia inasema miaka 1000 ni sawa na siku moja. Utafurahi, utacheka, utaona raha, utaona kila kitu ni kizuri. Hauna haraka uingie miaka 1000 unalia, unakumbuka laiti ningekaa mwenyewe. Ninakwambia msubirie Bwana, endelea kumngoja Bwana, endelea kumtumainia Bwana, endelea kumtazama Bwana, yeye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, huyo hatakuaibisha, atakupa kwa majira yake. Shangilie Bwana kwa makofi.